Dawa na matibabu kwa kutumia mawe, vito kwenye pete yako ya bahati na kinga. Mawe yana nguvu kubwa ya kupunguza ukali wa nguvu mbaya ambayo husababishwa na sayari. Mawe husaidia kutibu maradhi mbalimbali, lakini unatakiwa kuwa mwangalifu na kuchagua jiwe sahihi ili kupata faida ya jiwe hilo. Miili yetu huwa inatoa miale ya nishati mnururisho kutoka sayari nyingine, huwa inaathiri na kuleta mabadiliko katika miili yetu. Kwa hiyo, ili kuweza kuleta usawa, kujilinda na hali hiyo ambayo inaweza kuwa mbaya kwa miili yetu, basi vito vyenye nguvu za kinyota hutumika. Vito huchaguliwa kwa uangalifu ili kuweza kuleta nguvu zilizokusudiwa katika mwili wa mwanadamu. Vito huwa vimegawanyika katika makundi mawili, yani vya baridi na moto. Vito vya ruby, red coral na almasi huwa ni katika kundi la vito vya moto. Lulu, topaz na blue sapphire vipo katika kundi la vito vya baridi. Ni vizuri kuvaa vito vya moto na baridi kwa pamoja ili kuweza kuleta mlingano wa faida za kinyota katika mwili, maana kama hutafanya hivyo basi unaweza kupata madhara ya kiafya. Na ili kupata nguvu kubwa za kinyota ni vizuri kuvaa vito katika muda unaotakiwa, na kabla ya kuvaa vito hivyo unatakiwa uviloweke kwenye maziwa mabichi ambayo hayajapikwa au uweke kwenye miale ya jua kwa angalau masaa 3 kabla ya kuvaa ili kuondoa takataka na uchafu. Utakapoanza kuvaa madini ama vito, ni muhimu kujua kuwa hautakiwi kuyavua. Kwa kawaida huwa inachukua muda wa miezi kadhaa kabla ya nguvu za vito kujitokeza kabisa kwa mvaaji, na muda yatakayoondolewa au kuvuliwa basi faida yake hupotea mara hiyo hiyo. Nguvu ya mawe ama vito kinyota. Vito hutumika kwa ajili ya kuponya magonjwa, kuleta utajiri, nguvu, mafanikio makubwa pamoja na kuishi maisha marefu. Kito kinapogusana na mwili huingiza miale maalum ya kinyota yenye kuleta mafanikio. Muda mzuri wa kuvaa mawe ama vito. Kama mtu anataka kuvaa vito ili vimletee bahati nzuri, basi anaweza akavaa muda wowote, lakini muda mzuri ni asubuhi na ni bora iwe tarehe za mwanzo wa mwezi. Namna ya kuvaa vito ama mawe. Kwanza, osha kito kwenye maji. Baada ya hapo, osha kito kwa kutumia maziwa mabichi ambayo hayajachemshwa, alafu osha tena kwenye maji safi. Fukiza kito hicho kwa kutumia mafusho ya nyota husika. Pete yenye kito hicho ivaliwe kwenye kidole. Madini ya kutumiwa kwenye pete. Kama kito ni yellow sapphire ama red coral, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini ya yellow gold. Kama kito ni almasi ama blue sapphire au emerald, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini kama ya silver, platinum au white gold. Kama kito ni lulu, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini ya fedha. Kulingana na mafunzo ya kinyota, madini yamegawanyika kwa sayari kama ifuatavyo: dhahabu kwa ajili ya sayari ya jua, fedha kwa ajili ya sayari ya mwezi, shaba kwa ajili ya sayari ya Mercury, fedha kwa ajili ya sayari ya Venus, dhahabu kwa ajili ya sayari ya Jupiter, chuma kwa ajili ya sayari ya Saturn. Kidole cha kuvaa pete yenye kito. Ni vizuri kuvaa vito au kito kwa kutumia pete ambayo inaendana na nyota na kidole husika, ili nguvu za kinyota ziweze kuingia kwenye neva za kidole ili kuleta maana zaidi. Kito cha nyota nyingine kinaweza kuvaliwa kwenye kidole kingine kama tu sayari hizo ni marafiki au zinaendana. Kidole cha shahada ama index finger. Sayari ya Jupiter inaongoza kidole cha shahada. Vito kama lulu, topaz, coral na moonstone pia vinaweza kuvaliwa kwenye kidole hiki. Kidole hiki kinahusiana na tumbo pamoja na mfumo wa pumzi na upumuaji, hivyo hata watu wenye magonjwa haya wavae pete zenye vito hivi, kwani zitawasaidia kutibu maradhi yao. Kidole cha kati ama middle finger. Sayari ya Saturn inatawala kidole cha kati. Vito kama blue sapphire, gomed na cat's eye vivaliwe kwenye kidole hiki. Lakini pia vito marafiki kama sapphire, moonstone na white pearl vinaweza kuvaliwa. Kidole cha kati kinahusiana na ubongo, akili, utumbo na ini. Hivyo kwa wenye maradhi yanayohusiana na sehemu hizo za mwili watumie vito hivi kwani vitawatibu. Kidole cha pete ama ring finger.
Sayari ya Sun inatawala kidole hiki. Vito kama ruby, lulu, moonstone, red coral na yellow sapphire vivaliwe kwenye kidole hiki. Lakini pia vito marafiki vya sayari za Moon na Mars vinaweza kuvaliwa kwenye kidole hiki, kwani ni marafiki na sayari ya Sun. Kidole hiki kinahusiana na tumbo, mzunguko wa damu, figo na mfumo wa upumuaji. Hivyo kwa wale wenye maradhi katika sehemu hizo wanaweza kutumia vito hivi, kwani vitawasaidia kutibu maradhi yao. Kidole kidogo ama little finger. Sayari ya Mercury inatawala kidole kidogo. Vito vinavyotakiwa kuvaliwa katika kidole hiki ni emerald ama zumari, green jade, diamond na zircon. Kidole hiki kinahusiana na miguu, nyayo na sehemu za siri. Hivyo kwa wale watu wanaosumbuliwa na maradhi haya wavae vito hivi kwenye kidole hiki, kwani itawasaidia kutibu maradhi hayo. Tuangazie mawe yako ya bahati. Tukianza na nyota ya punda. Mawe ya kuvuta mapenzi ni rose quartz. Vaa au beba mawe ya tiger's eye kwa bahati ya kukuvutia pesa. Kwa wenye nyota ya ng'ombe, vaa au lala nayo chini ya mto jiwe la amethyst na itakuletea bahati. Vaa pete ya jiwe la green jade, green tourmaline au aventurine kwa kupata mvuto wa pesa. Kwa wenye nyota ya mapacha, vaa au beba jiwe la agate kwa kupata bahati, jiwe la tourmaline kwa mvuto wa kimapenzi na jiwe la aventurine kwa mvuto wa pesa. Wenye nyota ya kaa, vaa au beba jiwe la agate au black tourmaline kwa kinga. Weka jiwe la citrine kwa kupata mafanikio au vaa cheni ya lapis lazuli kwa kupata bahati. Kwa mwenye nyota ya simba, kwa kuleta amani nyumbani kwako, weka jiwe la quartz kwa mvuto wa kimapenzi, vaa au beba jiwe la rose quartz. Mawe ya kukuletea bahati ni almasi. Nyota ya mashuke, vaa jiwe la crystal quartz kwa kupata bahati, vaa au beba jiwe la citrine kwa kuongeza hisia, jiwe lolote linakufaa. Nyota ya mizani, kwa kuvuta mali, tumia jiwe la rose quartz na malachite. Weka jiwe la fluorite chumbani chini ya mto. Kupata bahati, vaa jiwe la citrine au tiger's eye. Nyota ya nge, kwa kudumisha afya nzuri na kinga, vaa au beba jiwe la malachite. Kwa bahati na mafanikio, vaa jiwe la citrine. Kwa mvuto wa kimapenzi, vaa rhodonite. Nyota ya mshale, vaa jiwe la ruby wakati unaposafiri. Jiwe lako la bahati ni citrine. Kwa utulivu wa akili ni crystal quartz. Nyota ya mbuzi, jiwe lako la bahati na kukuletea afya nzuri, vaa garnet, na kwa kuona mafanikio yako shikilia jiwe la crystal quartz kwenye mkono wako wa kushoto. Mwenye nyota ya ndoo, kwa mvuto wa kimapenzi vaa rhodonite, kwa mvuto wa pesa vaa aventurine. Jiwe lako la bahati ni amethyst. Mwenye nyota ya samaki, mawe ya kinga ni black tourmaline na malachite. Kuongeza nguvu, vaa jiwe la hematite kwa kukupa uchangamfu. Hayo ndiyo baadhi ya mambo kuhusu dawa na matibabu kwa kutumia mawe, vito kwenye pete yako ya bahati na kinga. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.